Mmoja wa bodaboda alikuwa anaendesha hivi, hamna shati iliyobaki hapa, halina mtu, limekaa au sweta sweta hivi dogo, vua hiyo ndio huyo huyo. Lete hilo, hebu kimbia hapa kijana, ngoja wajaribishie na wafundishe itifaki wa bodaboda kwa kujikinga na upepo. Waga na vaa hivi ete, si waga na vaa hivi, ni wengi wanavaa hivi. Akawa anaendesha bodaboda, ameendesha akaja akapata ajali akaanguka. Alipoanguka akaja mtu kumsaidia, akajua hivi, akaweta jamani, ameumia mpaka kichwa kimegeuka. Kwa sababu anajua kinachomuongoza ni jacket. Yaani ndugu yetu mpaka miguu imebinuka, kichwa kimegeuka. Yeye kinachomuongoza nini? Jacket. Akaanza kugeuza kichwa ili kilingane na jacket. Akachukia sasa huku amekaa vizuri kwenye kichwa, miguu akang'ang'ana kuikunja miguu na mpaka ifanana nini? Mpaka anamaliza hapo, yule mtu ni kumpeleka mochwari. Lakini ameenda kwa lengo la kumsaidia. Umenielewa? Kilichokuwa kinamuongoza nini? Badala ya kupima na kwaje mtu eti kichwa kiangalia huku na miguu iangalie huku, hapo unaliamini jacket. Yeye unaamini mgongoni ndio tumboni, kwa hiyo unageuza kichwa kirudi wapi? Tumboni, na miguu irudi wapi? Badala kumsaidia mtu alimuua. Kwa hiyo kuna mahala watu wanapimwa kwa understanding yake. Hata mimi pia hiyo neema Mungu ainipa kwa sababu tumesoma ama tunaweza kukaa na wewe dakika mbili tu baadaye nikasema huyu mtu wa ovyo ovyo kabisa. Yaani jinsi utakapofanya mambo mawili matatu tu, utakaponisalimia, yaani mambo mawili matatu najua kabisa huyu mtu ni wa ovyo. Na ndivyo vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu hatujaandaliwa, hatufai. Kwa nikwambie, akina Danieli wakiwa watoto vijana wadogo kama ninyi Kaspeta, walipoingia kumhudumia mfalme, waliingizwa kwenye training, kwenye mafunzo ili wafundishwe namna watakapohudumia ikulu. Ni kweli sio kweli? Watoto wetu leo hatuna mafundisho hayo. Hatuna mafundisho hayo. Itifaki imepotea na hata watu wazima wala hatuhangaiki. Mimi nishangaa wakati ananipa huyu nani RPS kwamba utafundisha itifaki, ameipata wapi? Hatuna masomo ya itifaki. Kwanza hapo tukikuta tunafundishana itifaki, kuna wachungaji wengine akija hapa naona yani hapa zilikuwa zinachezwa ngoma tu. Yaani sijasikia hata kunena kwa lugha watoto hapo. Anachotamani akuta watoto wanafanyaje? Bali nikwambie, sio kila mtoto aliyeko mahali hapa ameitwa kuwa askofu. Kuna wengine mmeitwa kuwa mawaziri. Na mnatokea hapa, lazima tuwafundishe hata njia ya kufikia uwaziri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnaelewa watu wa Mungu? Lazima, yani ngoja niishie kukuambia muhtasari wa itifaki. Lazima akili yako iwe inacheza unapofika mahala, kuwa na uwezo wa kutambua mazingira mapema, kutambua vitu vya muhimu mapema na kuvipanga ipasavyo kulingana na hadhi, kulingana na umuhimu wake, ili jambo liende kwa uzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umemwona RPS hapa? Huyu ametoka kitaifa Dodoma. Mimi nilikuwa nianze kuhudumu asubuhi. Yeye ana ratiba mpaka za wapi? Akalale Singida. Hivi angewapa sisi tuselebuke tu hapa kila hebu imba kidogo na wewe. Kuna nani mwingine ana wimbo? Alafu unakuja kumpa sasa hivi. Una akili sawa? Si hauna akili sawa wapendwa? Ndicho nako. Yaani mahala popote, nataka nimalizie kukwambia mahala popote unapokwenda kwa mtu ambaye uko aware na kitu kinachoitwa itifaki, ni kuwa kuchaji akili yako mapema, kutambua uwepo wa watu na vitu vilivyoko pale na umuhimu wake, na kuvipanga na kuvitendea kwa namna stahiki ili matokeo yawe mazuri.